Kwa jina la Yesu, inyamaze, inyamaze hata juu yako, midomo inyamaze na malango ya kufungukie, na malango ya kufungukie. Inua mikono, sema asante Yesu kwa nguvu. Wastahili Yesu, wastahili Yesu. Inua tu mikono yako, funge macho. Simboni ya kwa Bwana, kwake nitang'aa. Mzigo sitakana ni neno. Ukiwa umefunga macho, sema msalaba asili nita nina uzima furaha daima, njooni. Ukiwa umefunga tu macho hivyo, naomba upige makofi mara saba, useme aibu back to sender, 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 aibu back to sender. Sema kwa nguvu, shame, shame back to sender. Rudisha yote, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, back to sender. Hey, hey. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyoniandalia. Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Sema nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Sema nitamjua, nitamjua, sema nitamjua, jua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Hey! Yesu, wewe peke yako unatenda makuu, unatenda makuu Baba, unatenda makuu, unatenda makuu, unatenda makuu, unatenda makuu. Kuna aliye kama wewe. Hey! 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 Usinipite Mwokozi, unisikie, Bwana Yesu, siku ya leo kila yoyote na vikundi vyao walionifungia malango ili nisipite, siku ya leo yafungue yote. Ulisema Bwana katika Isaya 45 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne, utafungua malango na hakuna yoyote atafunga tena. Kuanzia sasa malango ya chuma walionifungia nayo, wakaweka kinyororo, wakaweka kafuri, wakaweka walinda, siku ya leo Yesu yafungue kuanzia sasa. Biblia inasema walikuzika wewe Yesu, wakaweka jiwe kwa mlango. Ee Bwana, malaika alikuja na akaondoa, na Yesu katoka. Kuanzia sasa kila malango walinifungia na yafungua kwa jina la Yesu. Kila mmoja fungua hiyo malango, yafungue, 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 yafungue kwa ujasiri. Sinipate mtu amechoka na watu kuzuia yeye, aingie tu maombi aseme wafungua ya malango na yafungua, na yafungua rapakaseke makayanda, fungua ya malango, fungua tena, fungua mara ya kwanza, fungua mara ya pili, fungua mara ya tatu, fungua ya malango waliyeyafunga, yafungue, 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 waliyeyafunga wafungue, fungua ya malango kwa ujasiri. Haya malango yafunguliwe, atina yatakuwa wazi, hayatafungwa tena. Yafungue, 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 yafungue. Wakolosai 4 mstari wake wa 7, Paulo anasema nimefunguliwa malango ya kuhubiri Injili yamefunguka, lakini kuna pingamiza. Wapendwa, kuna pingamiza. Malango ya wenye haki yaliyofungwa yafunguliwe, kila pingamizi yaondoke, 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 yaondoke. Sasa nataka kufungua mlango ya mtu mmoja wa kimataifa. Waliofunga hayo malango wanachomoka. Masista walijua utaenda mbali, wakaenda kwa uganga. Mabrada wakajua, wazazi wakajua, watu wa familia wakajua unaenda mbali, wakakimbia kwa uchawi. Wewe unafikiri ni watu wanaomba, kumbe wameendea uchawi. Leo nisaidie kusema aliyeniwinda kwa njia ya uchawi. Biblia imesema ya kwamba na atakayepatikana kwa nyumba ya Israeli mchawi, inafungiwe jiwe shingoni, inapigwe mawe. Yaani uchawi, familia watu hawatakiani. Akijukujua umeolewa, akija kwa nyumba yako ndoa inaanza kuharibika. Akijua leo hii umepata kazi, wewe unafikiri amekuja kana watoto wako ili wewe ende kazini, kumbe amekuja kuharibu kazi, amekuja kuharibu. Yaani kile wanachoona kimepunguka kwako, watu wa wivu wanaingia. Nikasema watu wa wivu na wang'oa kwa nyumba yangu, na wang'oa kwa maisha yangu, na wang'oa kwa kazi yangu, na wang'oa kwa familia. Watu wa wivu wang'oe, wang'oe, wang'oe walioingia. Roho ya Kaini iliingia kuwa roho ya Kaini. Wewe ulifikiri ni mabrada, wewe ukafikiri ni masista, ni wewe unajua ni masista, lakini wao hawajui. Siku ya leo nimeambiwa tuwafukuze watu wa wivu kwa kanisa, wafukuze wote watu wa wivu kwa anga yako, waharibu wote walioingia.
Wewe ukafikiri watasapoti maono, utanunua gari, kumbe ni watu wa wivu. Sema Bwana Yesu, kila roho ya Kaini inayoniwinda, chochote nachofanya leo nafukuza kwa moto wa Yesu. Sema nafukuza roho ya Kaini, roho ya Kaini, roho ya Kaini, roho ya Kaini, roho ya Kaini. Sijui kama mtu amewahi ona hii roho. Unakuwa na marafiki saba, lakini wote wamebeba roho ya wivu. Unakuwa na watu wa familia, lakini wamebeba roho ya wivu, hawatakiani, yaani familia chuki.